Dozen Selection.
Sema BARNABA.
Ndio.
Leo tujapiga ngoma zako nyingi kwa sababu tunataka watu waende wakasikiliza albamu yako.
For sure, for sure.
Sababu iko kwenye all digital platforms.
For sure, for sure.
Yeah.
For sure.
Yeah. So ulikuwa unataka kusemaje Bango? Kwa BARNABA.
BARNABA mafikia na baya.
No.
Wewe umesikia nchi zilizotajiwa? Sababu nataka nini tena?
Kiukweli hatari.
Nchi zilizotajwa ujue sio chache hizo. Ni nyingi sana. Hiyo ratiba inaanza lini?
Mmoja simona ya London ni September.
Okay.
Ya Nairobi na 2 days kutoka sasa. Mimi naondoka Alhamisi kwenda Dar es Salaam.
Okay.
Naenda mara moja papa, afu nitarudi Ijumaa, Jumamosi jioni.
Okay. Okay.
Natakiwa niwe Mbeya kwenye michongo fulani.
Okay.
Mbeya na Jumapili nitageuza Dar es Salaam, Jumatatu narudi tena Nairobi kwa ajili ya kushoot video yangu mimi na Khaligraph media tour pale, lakini show iliyofanyika Dar es Salaam Mlima City inafanyika pia Nairobi.
Okay.
Kwa love same same
Ah, okay. The same yani.
Yeah.
unavyoona.
Yeah.
Kitu.
Lakini na watu wa pale na hiyo Mziki Media wanahakikisha mchongo unakwenda na timu yangu nzima Item Sound Entertainment. Kwa kuna mabadiliko makubwa, lakini show yangu na tour London inaanza September mpaka mwezi unaofuatia.
Okay.
Nikitoka hapo nitarudi nitaenda kwenye media tour Nigeria, lakini kuandaa EP yangu ambayo itaenda mwakani, nadhani itakuwa ina nyimbo karibu 6, special for international songs tu.
EP tena.
Sasa hapo ndo tunaondoka hiyo tena mzee wangu.
Okay.
Umeshashoot video ngapi ambazo zimeshaisha mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa video 4.
Zote zimeshakamilika.
Video 4 na tuka na machupa, tegemea chote kuanzia kesho. Lolote likatokea tuta announce kutoka kesho asubuhi. Tegemea lolote.
Sawa.
Anything can happen.
Yeah, for sure. BARNABA, na timu yako ina vijana wadogo sana.
For sure.
Unaamini nini kwao?
Naamini hivyo kwa sababu kwenye ujuzi, kwa mfano najua wewe umefanya mambo ya creative na
Yeah. Mtu wako mmoja ni mtu wangu wa Born to Shine, najua.
sana najua unamjua shughuli yake.
Namjua.
Nimeamini kwa vijana kwa sababu mentality na matured ya kufikiria, ubongo wao hauna majukumu mengi kama sisi. Kwa wao wako mbele kidunia sasa hivi inavyokwenda kuliko sisi. Wao wananiona mimi kwenye dunia yao ya sasa kuliko mimi ninavyojiona.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwa wao, naamini kwenye kucheza wao na jinsi ulimwengu unakimbia na sisi lazima tukimbie. Yawezekana mimi nimekimbia nyakati nyingi sana. Wao wanakimbia kwenye speed ya sasa. Kwa hiyo ni rahisi wao kwenye shape kwenye speed tuliopo sasa.
I got you, man.
Ndio maana naamini kwa vijana. Lakini pia mimi pia bado ni kijana. Ni vizuri kwa vijana kushikana, kutoa nafasi kwa wadogo zangu. Na hawa ndio ninao nao mara nyingi wametoka shuleni na mimi nina fursa kama kaka yao, acha tupeane mashavu.
Yeah. Sounds good, sounds good.
Umependa?
Ah, nimependa. Kesho tunahesabiwa bana sensa. Hebu sema kitu chochote kwa mashabiki wa BARNABA kuhusiana na umuhimu wa sensa.
Ukiacha na ukubwa wote tuliotengeneza kwenye brand kwa sasa, na baada ya kutoka Mlima City bei zimebadilika za show na sijakanyaga sehemu yote, lakini ukitaka ujue kama mimi ni mzalendo wa kweli, jana nilishiriki kwenye kuhamasisha watu leaders pale kwenye sensa.
I like it.
Yeah.
Kwa hiyo nashiriki kesho kwa kama Mtanzania mzalendo katika kuhakikisha kumuunga mkono mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa ujumla, lakini kama Mtanzania ambaye natambua umuhimu wa kuhesabiwa kwenye sensa watu na makazi, kwa sababu kuhesabiwa kunaleta urahisi kwenye kutengeneza maendeleo ya wananchi kwa mmoja mmoja au kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi Tanzania tujitokeze, sio swala la kuhamasishwa sana, ni kutumia tu uzalendo wetu wa dhati na kuamua kujitokeza, kwa sababu tunavyojitokeza ndio tunarahisisha maendeleo kufanyika kwa urahisi. Yes.
Tutapata pia tathmini ya watu wangapi wamesikiliza album ya BARNABA tukipiga kwa namna ya percent.
Tunao. For sure, ni vizuri tukasensabika, lakini tusensabike na LCD vile vile.
BARNABA, wakupe tuzo gani mwakani? Ya nini na nini?
Mimi nachukua album bora, nachukua best collaboration bora, nachukua msanii bora wa kiume, nachukua mwimbaji bora.
Nne hiyo.
Lakini pia kama kuna tuzo ya heshima kwa msanii, mimi nadhani hiyo inatakiwa nipewe discipline maker katika
Ya tano hiyo.
Exactly.
ma-artist kwenye muda, kuqualify, permanent relationship communication, no matabaka. Nadhani nataka nipewe. Wasanii tukajua.
Danzo, usisahau kuchukua hiki kiclip we. Tuwakumbushe.
Ni muhimu sana. Nitakuwa nazikata pale, utakuwa unaona ninavyokwenda kule kwenye vibahasha na kurudi.
Tuwakumbushe.